Kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu rais wa pili katika Jamhuri ya Kenya, atakuwa akiwasili hapa saa 6 kamili pasipokuwa na mabadiliko katika mipango. Kwa hivyo mipango ile iliyopo ni kwamba atafika hapa saa 6 kamili.
Na mlikuwa mmesema kwamba mtaleta wafuasi ambao watafika hapa kumlaki. Je, tumeona kuna makundi ya watu ambao wamefika hapa, na wakati tulipokuwa tukiingia ndani ya uwanja huu tuliona kuna wengine ambao wamezuiliwa kule nje. Sijui hali ni vipi kulingana na nyinyi?
Ni sawa. Mwanzo niseme kwamba tukiingia hapa hatukupata shida zozote, ila wale kila mtu anahitajika kutoka ndani ya gari ili ukaguzi uweze kufanywa, na hilo ni kawaida tu, usalama. Kufika hapa hatujaona vurugu yoyote kutoka kwa polisi, kwa sababu ni vizuri ijulikane kwamba wanaoleta vurugu mara nyingi inakuwa ni polisi. Sisi tumekuja kwa amani, polisi wasipotuvuruga siku hii itaisha kwa amani. Na kwa hivyo ikiwa Murkomen anapenda nchi hii, asiambie polisi wake wasituvuruge, maanake sisi ni watu wa amani. Lakini kama unavyosema ni kwamba kuna watu wamezuiwa kule nje. Haina shida, haina shida, wale ni wafuasi wetu, na hata ukawazuia kufika huku ndani bado hutatoa mapenzi walionayo moyoni kwa Rigathi Gachagua, bado watakuwa wanampenda. Na kwa hivyo sidhani kama hilo litatusumbua, ila kuambia polisi kwamba kama kuna chochote kile watakachofanya, lakini wasituvuruge ili siku hii iweze kuisha kwa imani, kwa amani.
Na tulipata taarifa kutoka kwa wakuu serikalini kwamba pindi Rigathi atakapofika nchini atatakiwa kuandikisha taarifa. Sijui hoja zenu ni zipi, atakuwa anaenda kuandikisha taarifa na wakuu wa upelelezi?
Inalingana anaenda kuandikisha taarifa kuhusu nini. Huwezi kulazimisha mtu kuandika taarifa. Ikiwa wana taarifa wanayotaka kwa Rigathi Gachagua, basi wamgoje, wanajua kwake nyumbani, waende pale waandikishe taarifa, ama wamwambie afike mahali wanapotaka afike, lakini baada ya kupumzika. Manake Rigathi Gachagua si mhalifu. Ikiwa kuna taarifa yoyote wanayotaka, watamwambia afike wapi kwa amani, na ni kama anataka, manake si hawezi kulazimishwa na yeyote. Kwa sababu ni mambo gani amesema? Kusema kwamba kumekuwa na ushirika kati ya serikali na wale terrorists. Nini serikali haijui? Si wanajua, wanajua wanataka aeleze nini. Hakuna mtu asiyejua kwamba hata rais alienda pale Mandera na akasema kwamba wale machifu waliokuwa wametekwa nyara na wahalifu wale kwamba wataachiliwa, na akasema kwa uhakika sana, na baadaye kweli wakaachiliwa. Sasa kuna lipi la kueleza hapo? Taarifa gani ya kuelezea? Nani hajui kwamba wamekuwa wakizungumza na hawa watu? Na kwa hivyo sidhani kama hilo linafaa kuwa jambo hata la kuzungumzia. Wamwache Rigathi Gachagua aende nyumbani apumzike. Halafu kama kuna taarifa wanataka wanaweza kumpata pale nyumbani, ama wamwambie wangetaka afike wapi, ama wamuite aende katika ofisi yake, maafisa wa polisi waje wampate pale. Lakini kumtia mbaroni huko ni kuchoma Kenya, na kwa hivyo tunataka kuambia tafadhali wasijaribu kuchoma Kenya kwa kumtia mbaroni Rigathi Gachagua, maanake huyu si mhalifu.
Mwisho kabisa, baada ya hapa atakapotua, ratiba ni ipi? Mtatoka hapa mkielekea wapi na mipango ya siku ni yapi?
Sisi ni vile tulivyokuwa tumetangaza, tunaenda kuhutubia wafuasi wa Rigathi Gachagua, wapenzi wa Rigathi Gachagua katika uwanja wa Kamukunji. Ila huku njiani tukipata wananchi ambao wamekuja kumlaki na wanataka aseme neno ama mawili, hakuna mtu aliye na ruhusa kumzuia kufanya hayo, manake huo si uhalifu.
Gari yake, tumechoka na kazi yake, tunataka amalize aende na mambo tunasema ni one term. Hata kama Wamunyoro hata simama president, tunataka kuchagua mtu mwingine naye tuone uongozi wake utatufikisha wapi. Lakini penye Ruto ametufikisha, tunasema ni one term, amalize aende. Akienda watoto hawasomi, pesa hatupati, kila kitu Kenya tunahangaika, kila mtu tunasema one term.
Mumekubaliwa kuingia huko ndani?
Hatujakubaliwa kuingia huko ndani, tumwambiwa tukae hapa nje, ati huko ndani kumejaa. Tumwambiwa tutulie hapa tungoje kiongozi hapa nje.
Nyinyi mnaona kama maaskari wako Wanaona kama atawaacha mfanye kazi yenu kwa amani ama mtaona kutakuwa na vurugu?
Hata ni wao tu watatufuruga. Sisi tuko na amani na tunataka kukuwe na amani. Sisi hatuna vurugu, tumekuja tu tuchukue kiongozi wetu tumpeleke mahali anataka. Sisi hatuna shughuli na mambo mingi ama furugu, hatuna haja na furugu, lakini vile tunaona wamejihami vile tu wataamua wenyewe, lakini sisi tuna amani.
Mnaona kama mtaweza kufika Kamukunji leo?
Tutangoja Kamukunji tutafika juu huko nasikia tuko na mkutano kubwa, kwa hivyo lazima tutafika huko tusikie vile kiongozi anasema.
Oh, sawa basi, asante.
Sawa, as usual, ni Songa Songa walikuwa nasema ati hatuwezi fika. Ukiangalia hapo, angalia tu watu wamejaa sana, wa vijana.
Ni watu wamejaa.
Ukiangalia security iko sawa, everything is okay. Hata ukiangalia sahi kila kitu iko sawa, na walikuwa nasema oh, ati sisi ni waoga.
Look at it, look at.
Tumefika. Nataka kumwambia watu hivi, Ruto ni one term, hakuna kitu ingine, na one term is a movement na nobody can stop it.
Songa songa mwenyewe. Yeah.
Hata nobody will stop it. Ruto cannot stop one term. Na tunajua sasa Gachagua ako karibu kuingia kutoka, akitoka tu hivi tunamchukua one by one mpaka mahali tunataka. Walisema tuwezi fika hapa, hapa tumefika. Sasa tunakuja Kamukunji. Kamukunji tunakuja hapo because baba yetu Rigathi Gachagua ametoka na blessing kutoka majuu. Wacha tuchukue yeye na tufike na yeye. Leo hatutaki mambo ya ukabila. Sahii Kenya ni one, Kenya ni one term, hakuna kitu kingine.
One time.
Wacha tushughulike na mambo ya leo. Tukishashughulika na mambo ya leo, sasa kesho pia tunaenda kuona Harambee Stars. But what I know, ukiangalia pale ona vile wa vijana wamedecide, wanakuja wakasema ni peaceful.
Kabisa.
Ukiona pale wanauza tu flag ya Kenya, hakuna kitu kingine. Ukiangalia pande ingine ni security iko tough, hata mapolisi tumepea tu nafasi yao, wako tu pale.
Security iko tight. Fanya kazi yao.
Hata nimeona polisi pia wanasherehekea because polisi pia wanasema wamechoka, wamechoka ni government ya Ruto because wanakatwa house levy na hata wajui wanajengewa nyumba wapi.
Wanataka one term.
Ukiona polisi yako pale sasa, hata polisi atakuja anasema Songo unibaie kitu, na yeye ako kwa ground. What is that? Nataka kumwambia watu hivi, one term siku zote, one term siku zombo, askeni songa songa, na tuko wengi, hao ni wachache baba.
Watu wako pale, wengine bado wanakuja.
Watu wako pande ile, na leo kitu nimestuka naye, wamama wako wengi kuliko wanaume. Yaani wamama wameamua kuliko wanaume.
Wameamua. Unajua Songa Songa, acha nikwambie kitu moja.
Yani
Kitu nafanya Songa, kitu nafanya wamama wanatoka nje.
Hapa ni airport Mungu.
Hawa mama wamesomesha, hawa mama wamesomesha,
Hapa tuko airport. Hapa tuko airport.
Hebu ongea, ongea. Sema.
hawa mama wamesomesha watoto wao. Unapata mtu anaambia mtoto wake aende afanye mjengo. Wewe unaweza kubali?
Imagine, imagine.
Wewe yeah?
Endelea, endelea.
Wewe unaweza kubali mtoto wako umsomeshe kutoka class 1 hadi class 8, aende form 4 amalize, aende university, aende college amalize. Alafu unamwambia kuja fanya mjengo. Ndio kwa sababu mama amekasirika na William Samoei.
Ati kazi mtaani.
Na mama ndo alikuwa anadanganywa. William Samoei alikuwa anaenda kanisa akidanganya watu. Ati yeye.
Graduate.
Graduate.
Leo tumeamua.
Ni kabila gani?
Mimi ni Mjaluo kutoka
Na ni kabila.
Mimi pia ni mmoja, mimi natoka Homa Bay.
Migori, huyu ni kutoka Homa Bay.
Mimi natoka Homa Bay.
Na ukiangalia pande hii leo tumeamua Wakamba kila, yani tumejua tunapeleka.